Jifunze kumwomba Mungu nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kuzirithi ahadi za Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu, unatakiwa kujua ahadi za Mungu katika neno la Mungu ni zipi ili uweze kuzirithi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu ameumbwa na package yake. Kuna kitu chake ambacho anatakiwa kukifanya, na hicho kitu kimebeba baraka za Mungu kwenye kukifanikisha. Amen. Kwa hiyo ili uweze kufanikisha hilo kusudi la Mungu, ili uweze kuishi maisha ambayo Mungu anayataka, ni lazima uwe na nguvu ya tofauti. Ukisoma kitabu cha Hesabu 14:24 ambacho ndo tumekuwa tunasimamia na Hesabu 14:38 utaona hivi vitu, na Kumbukumbu 8:18. Hesabu 14:24 anasema, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Hesabu 14:38 anasema, lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Kumbukumbu la Torati 8 mstari ule wa 18 neno linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lako aliloapa baba zako kama hivi leo. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati unaona Mungu anawakumbusha kina Musa wakiwa bado wako wanaelekea ile nchi ya ahadi, walikuwa bado wako hapa jangwani. Anawaambia mkifika kule utamkumbuka. Anasema mkifika kule najua nitawabariki, mtakuwa na mali, mtakuwa na kila kitu, lakini mtamkumbuka Mungu wenu kumwabudu, kwa sababu yeye ndo aliwapa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo anasema kwamba ili alifanye imara agano alilowapa baba zako hadi kama hivi leo. Ahadi ya Mungu ilikuwa ni wairithi ile nchi ili wafanye nini? Wakamwabudu. Sasa kumwabudu Mungu, Mungu anakufanyia mazingira mazuri ya kuweza kumfanyia ibada. Bahati mbaya ni kwamba watu wengi wakishafanikiwa na kumwabudu Mungu kunapungua. Lakini sikia, ulipokuwa unakaa mahali ambako ulikuwa huwezi kumfanyia Mungu ibada vizuri, ulikuwa unaomba kwa bidii, lakini leo amekupa nyumba nzuri. Unasema sasa hivi niko busy siwezi kuomba. Hapana, Mungu anakupa nguvu ya kupata hicho ulichokipata ili uweze kuliimarisha agano lake, umwabudu katika roho na kweli, ili uweze kuwasaidia wengine kumjua Kristo. Kwa hiyo mimi nachotaka uone hapo, anasema ndiye akupae nguvu. Joshua na Kalebu, neno linatuambia walirithi ile nchi kwa sababu walikuwa na roho nyingine. Kwa hiyo kuna viwango sitaweza kuexcel mpaka niwe na nguvu nyingine. Nikakwambia ndio maana hata upande wa pili wakitaka hata kufanya biashara, wakitaka hata kwenda ofisini, amepewa kazi, ataenda kwanza kutafuta nguvu nyingine ya kumsaidia kukaa kwenye kile kiti. Sasa unamkuta mtu wa Mungu ameokoka au ni Mkristo, anakuwa appointed cheo, wenzie wakiwa wanawahi kwenda kule kwa wale wanaowafanyia na kuwapa nguvu nyingine, yeye anafanya sherehe nyumbani. Kabla hujafanya hiyo sherehe nyumbani, nenda madhabahuni katafute nguvu nyingine ya Mungu. Kwa sababu anasema utamkumbuka akupae nguvu. Kuna nguvu ya kumiliki na kutawala. Na leo nataka tuangalie, juzi tuliangalia mfano wa mfalme Sauli. Leo nataka tuangalie mfalme Daudi. Nilikwambia Mungu akitaka uwe extraordinary, ufanye vitu vya kitofauti, vitu vya kipekee kwenye eneo lolote alilokupa. Iwe ni biashara, akupe biashara ya tofauti. Biashara ambayo kila atakayepita hapa anasema no, ngoja nikaangalie. Kama ni karama, let's say you are singing, unaimba. Ukitaka kiwe kitu cha tofauti, nguvu nyingine inahitajika. Kama ni unafundisha neno, kama mimi ninavyofundisha hapa, unahitaji nguvu nyingine. Yaani hapa I'm talking kwa vitu vyote Mungu alivyotupa. Ni mwalimu unaifundisha darasani, sijui shule ya msingi, shule ya chekechea, shule ya sekondari, chuo.
Ili uwe extraordinary, uweze kuifanya lile jukumu la ualimu kwa namna tofauti, unahitaji nguvu nyingine. Sasa watu Mungu aliowatumia kwenye Biblia wakafanya mambo makubwa na ya ajabu, walivikwa nguvu nyingine. Leo nataka tumuone Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, Mfalme Daudi ni mfalme ambaye alikuwa rafiki na Mungu. Kiacha Musa, Musa anasema Musa alikuwa rafiki yake na Mungu. Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Lakini Daudi naye alikuwa rafiki na Mungu. Hata pale alipofanya mambo mabaya, lakini moyo ambao Mungu alimpa Daudi ulikuwa wa tofauti. Kwa hiyo alikuwa rafiki na Mungu. Ataenda atatubu, Mungu atamsikia, wataendeleza urafiki wao. Sasa nataka uone nini? Daudi hakuibuka tu mpaka afikie viwango. Ukisoma Zaburi nyingi zimeandikwa na Daudi. Daudi ndio huyo ambaye Mungu aliingia agano lake akaniambia kiti cha enzi cha Daudi hakitaondoshwa. Utakuwa na mfalme wa kurithi kila mara. Suleiman alipokorofisha, bado Mungu akasema kwa heshima ya Daudi, Suleimani utabaki kwenye kiti cha Daudi atabaki na ufalme. Utakuwa na kabila moja ambalo litaendelea ku kabila mbili nafikiri. Yeah. Ndio maana unaona baada ya Suleimani alipokuja Rehoboam alichukua kabila zote 10, akabaki upande wa Yuda, wakabaki sasa mtoto wa Suleimani akabaki na kabila mbili, kabila la Yuda nafikiri na kabila la Benjamin. Kwa nini? Mungu alikuwa amefanya agano na Daudi. Anasema watoto wako wakienda vizuri na mimi nitaendelea kuhakikisha kwamba mnakuwa wafalme katika kabila 12 za Daudi. Lakini Suleimani alipoasi, alipoanza kuchagua miungu mingine, Mungu alimnyang'anya kabila 10. Zile kabila mbili zilibaki kwa heshima ya Daudi. Sasa Daudi alifanya vitu vikubwa, hakuibuka tu. Mungu alimpa nguvu kwanza, ndipo akaanza kumtumia. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Samueli mlango ule wa 16 mstari wa 13, neno linasema, Samueli wa kwanza 16:13, neno linasema, ndipo Samuel akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Wiki iliyopita tulimwona Sauli. Tukaona ambavyo Sauli alipakwa mafuta na Bwana. Sauli alipokuwa mfalme, ukija ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 15, unagundua Sauli aliasi. Aliasi nini? Kwa kutokufuata maagizo ya Bwana. Kwa hiyo Sauli anaambiwa nenda kaue, kalienda kupigana na Amaleki, akaambiwa waue, usibakize kitu chochote wala usichukue chochote. Akawaua, akachukua vile vitu vizuri, akamchukua na mfalme wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kitendo cha kutokutii kilimkasirisha Mungu. Na hiki naomba mtu wa Mungu ukishike. Nguvu za Mungu zinahitaji aina fulani, viwango fulani vya utii vya hali ya juu. Mungu akiachilia nguvu ndani yako, hataki uenende kikawaida waida kama ulivyozoea. Sauli alipakwa mafuta na Bwana, lakini Sauli akashindwa kuwa na utii, alinyang'anywa yale mafuta, akaenda akapakwa Daudi. Halo. Mungu anaweza akakupa anointing kwenye biashara yako. Ukaanza vizuri, biashara ika flourish. Ghafla, wakati ulipokuwa unapata faida ya milioni 1, ulikuwa unatoa sadaka. Fungu la 10 unatoa shilingi ngapi? 100,000. Ilipoanza kufika milioni 10, ukaanza kutoa milioni ni kubwa sana. Ilipofika milioni 40, nitoe milioni 4 kubwa. Ilipofika milioni 50 ndo kabisa. Kadiri unavyoinuliwa wewe ndio unashuka. Mafuta ya kimungu yanahitaji aina fulani, level fulani za utii, viwango vya utii. Ulipokuwa unaenda kazini kwako mwanzo unatafuta kazi, ulienda kwa kunyenyekea sana. Mungu akakupaka mafuta, akakupa ile kazi. Kati ya watu 3,000 ukachaguliwa kuwa miongoni mwa waliopata ile ajira. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka ukaenda vizuri. Ulipoizoea kazi, ukipewa kazi hufanyi inavyotakiwa. Kazini unafika muda unaotaka. Kila siku una excuse. Sikia, Sauli alinyang'anywa yale mafuta akapakwa mwingine.
Watu wa Mungu mnaomwamini wa Kristo, naomba niongee na nyinyi. Wanaweza wakawa na watu wengine wa dini tofauti, labda ni Waislamu mnanisikiliza, lakini viwango vya kumcha Mungu vinahitaji viwango fulani vya utii. Kuna kanuni za kimungu zinazoongoza mafuta kuendelea kukaa mahali. Tunapoenda kusoma habari za Daudi kupakwa mafuta, Daudi kupakwa mafuta ni matokeo ya Sauli kuasi. Kwa hiyo popote ulipowekwa na Mungu au popote Mungu alipokupa nafasi, hata kwenye ndoa yako Mungu amekupa, ghafla umeanza kuwa mkorofi, ghafla umeanza kufanya mambo ya ajabu, mafuta yanaondoka. Halo, kuna viwango vya utii tunatakiwa tuwe navyo ili kumaintain mafuta yawepo. Kwa hiyo Daudi akaenda kupakwa mafuta. Neno linasema katika kwa habari ya Sauli kuasi, utasoma Samuel wa kwanza 15:10 hadi 11. Ngoja nisome haraka haraka ili kusisitiza. Samuel wa kwanza 15 mstari ule wa 10, neno linasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samuel kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli kuwa awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samuel akasikitika akamlilia Bwana usiku kucha. Mstari wa 23, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Mstari wa 24, ndipo Sauli akamwambia Samuel, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamee dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samuel akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe, usiwe mfalme wa Israeli. Ukisoma mstari wa 27 neno nasema, naye Samuel alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samuel akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, nimekusomea ule mstari wa Samuel wa kwanza 16:13, anapakwa mafuta, lakini ukisoma Samuel wa kwanza 15 unaona kisa cha mfalme Sauli. Kumbuka wiki iliyopita, kama hujasikiza somo kalisikilize, nilikuonyesha namna ambavyo Sauli alikuwa ni kijana wa kawaida, lakini alipopakwa mafuta, alipopewa nguvu ya Roho Mtakatifu, ilimbadilisha akawa mtu mwingine, mpaka akaanza kuwa recognized na Waisrael, akapewa ufalme. Kwa alipopewa ufalme, alichoasi hapa ni kile nilichokuambia, badala ya kuua Amaleki akaua akawabakiza. Sasa hapa neno nililosoma, Samuel anamwambia kutii ni bora kuliko sadaka. Anasema dhambi ya uasi haina tofauti na uchawi. Kuasi ni kuasi zile kanuni za Mungu. Nimekwambia mafuta ya Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zinakaa mahali ambako mtu anafuata kanuni za Mungu. Ninapoacha zile kanuni za kimungu, na Mungu haruhusu mafuta yake yaendelee kukaa pale. Kwa hiyo Sauli anamlalamikia, anamlilia Samuel kwamba aendelee kuwa naye, aendelee kumwombea, aendelee kumtia mafuta. Lakini Samuel anamwambia siwezi, Mungu ameshaurarua ufalme wako, amempa jirani yako. Kwa hiyo mafuta yaliyokuwa juu ya Sauli yakahamishwa, yakapelekwa, akapakwa Daudi, ambaye Daudi hakuwa ametarajiwa. Ukienda kusoma Samuel 16 utaona namna ambavyo katikati ya watoto wa mzee Yese walikuwa ni wengi, lakini na Daudi alikuwa ni mdogo kuliko wote, lakini ndo aliyopakwa mafuta. Sikia dada unanitazama, sikia baba unanitazama. Mafuta ya Roho Mtakatifu hayachagui the way you look. Yanachagua ule moyo ulio tayari. Mungu anachagua wale watu ambao amewachagua lakini wana utayari ndani yao. Daudi ambaye hakutegemewa, alipopakwa mafuta yalimtofautisha. Kwenye nyumba ya Yese walimuona ni mtu wa kawaida sana, na ndio maana alikuwa anaenda kuchunga kaka zake wako nyumbani, kaka zake wengine wako kwenda kupigana, kina Eliabu kina Shama walikuwa wameenda kupigana, na Daudi yeye alipewa renki ya kwenda kuchunga kondoo wa babake.
Alipopakwa mafuta, unakuja kuanza kuona namna ambavyo Roho wa Bwana alianza kufanya kazi ndani ya Daudi. Roho wa Bwana alihamishwa kwa Daudi baada ya Sauli, alihamishiwa kwa Daudi baada ya Sauli kumwasi Mungu. Soma Samuel wa kwanza 16:1 na ile 14 nimesha kusomea. Sitarudi huko. Sasa ukishasoma Daudi, tumesoma ule mstari alopakwa mafuta. Baada ya kupakwa mafuta mambo yalianza kutokea tofauti. Kwa nini nakwambia hivi vitu? Iko nguvu ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu inaokuwezesha kufanya mambo makubwa. Ukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza 17 mstari wa 4, neno linasema, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shubiri 1. Hapa nataka nikuonyeshe kwanza mtu ambaye alienda kupigana na Daudi. Daudi akiwa tayari amepakwa mafuta, lakini ni kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika historia ya Biblia inaona Daudi alipakwa mafuta akiwa na miaka kama sikosei ni 15 au 10, yes 15 kama sikosei. Nitaisoma vizuri afu nitakuletea. Sasa Goliath ni shujaa, amekaa muda mrefu. Alikuwa, neno tu linasema alikuwa na nini? Anasema alikuwa na mikono, urefu wake anasema shujaa katika kambi ya Wafilisti aliitwa Goliath, ambaye urefu ulikuwa ni mikono 6 na shubiri 1. Yaani urefu wa Goliath anaelezea alivyokuwa mrefu, mikono 6. Lakini anaenda kupambana na kijana mdogo. Huyu kijana mdogo alikuwa na siri ya nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Samuel wa kwanza 17:11. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Nataka uone hapa katikati, sitaki kusoma mistari yote kwa sababu ya muda. Goliath alikuwa kwenye kambi ya Wafilisti, ni maadui wa Israeli. Goliath, najua hii habari umeisoma toka Sunday school kwa wale wa Sunday school. Goliath ameshawachosha Israeli kwa muda mrefu, wanaogopa hata kwenda kupigana naye. Fikiria watu wanaenda kupigana labda 1000, lakini anatoka mtu mmoja, huo urefu wake na hizo silaha zake, akiongea neno moja tu wanaanguka chini. Sasa baadaye nitakuja kukuonyesha nguvu iliyokuwa ina operate nyuma ya Goliath, ili uone umuhimu na wewe wa kutafuta nguvu za Mungu kabla ya kwenda kupambana na watu kibiashara, ofisini, kwenye ndoa yako. Usifikiri eti uko salama kwenye ndoa yako. Kuna nguvu zinamuinda mme wako, kuna nguvu zinamuinda mke wako. Halo. Wakati tunaomba asubuhi nilikwambia kuna nguvu za bahari, kuna nguvu za ardhi, kuna nguvu zilizokaa kwenye malango ya mbingu. Kuna kitu kinaitwa malkia wa kuzimu, amevunja ndoa za watu wengi. Umeoa mke lakini analala na, wanasema na nini, spiritual husband. Umeoa mke lakini mwanamke huyo mwanamke wako yuko na nani? Na spiritual husband, mume yuko na spiritual wife. Akikaa na hapo yuko kama amekaa tu na mtu mwingine. Hangaiki na wewe. Kwa nini? Nguvu nyingine ina operate kinyume na ndoa yako. Ukiambiwa omba unasema mimi sina shida. Shida iko mahali. Unahitaji nguvu nyingine kwenye kila eneo. Goliath amewatukana Israeli kiasi kwamba hadi mfalme Sauli amefadhaika. Halo. Twende tuendelee. Samuel wa kwanza 17:23. 23. Basi, no, sorry. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliath, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale na Daudi akayasikia. Mstari wa 24, na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia wakaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu Israeli walikuwa wanamuogopa Goliath.
Na walikuwa wanamuogopa. Sio kwamba walikuwa wanamuogopa ana nguvu sana ya kimwili. Alikuwa ana nguvu nyingine inamfanya akitoa neno moja liwakimbize. Robo shakaramaseketai. Hujanielewa? Kuna mtu unaweza ukakutana naye, bahati mbaya ukamkanyaga kidogo, unanifahamu mimi? Au umepishana na mtu tu ofisini kwako, unanifahamu mimi? Anaongea kwa ujasiri. Wewe unasema usijeni tu, huyu si Lydia anamjua kila siku. Lakini sauti anayoitoa imebeba mamlaka nyingine. Mtu akishaanza kukuambia hivyo, kuwa makini. Kuwa makini. Ufalme wa Mungu hauko katika maneno, uko katika nguvu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 19. Hata ufalme wa giza uko kwenye maneno tu, uko katika nguvu pia. Kinachotofautisha hizi falme mbili ni kiwango cha nguvu ambazo zinatumika. Bwana Yesu asifiwe. Goliath anatukana watu mpaka jeshi zima linakimbia. Ukija ukisoma Samuel wa kwanza 17:33. Sasa hapo kuna mistari mingi kidogo, nitasoma kwa kurukaruka. Nitakuwa nisome mpaka 50. Kuanzia 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Daudi anapata wapi nguvu ya kusoma, ya kusema anaenda kupigana na Mfilisti? Kumbuka mafuta aliyopakwa na Samuel kwenye Samuel wa kwanza 16. Daudi alipopakwa mafuta, ile nguvu ya Mungu ilianza kufanya kazi ndani yake. Daudi anamwambia Sauli, mfalme asizimie moyo, mimi naenda kupigana na Goliath. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa nini? Wa vita tangu ujana wake. Oh, kuna kitu hapa. Sauli anamwambia Daudi, huwezi kupigana na Goliath. Kwa sababu gani? Goliath ni mtu wa vita, ana experience. Sikia mtu wa Mungu unayenitazama na kunisikiza asubuhi ya leo. Daudi anasema nitaenda kupigana naye. Oh, mimi siogopi experience. Ninachojua nimebeba nguvu za Mungu. Sikia mtu wa Mungu unayenitazama. Oh, kuna mahali unaweza ukaenda, watu wakwambia tuna experience, tuna experience. Wewe hauna experience. Once you are praying, Mungu anaweza akabadilisha maisha yako, akakupa experience ambayo wengine waliokaa pale muda mrefu hawajawahi kuwa nayo. Kwa sababu nguvu ya Mungu inaweza ikabadilisha maisha yako, ikabadilisha future yako, ikabadilisha, ikakufanya ukaonekana una uzoefu wa muda mrefu, lakini huna huo uzoefu katika maisha ya kawaida. Kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kufanya chochote. Robo shakaramaseketaya. Kijana, unasikia ku apply hiyo kazi, andika CV yako, chukua vyeti vyako na ile CV, nenda madhabahuni pa Bwana, piga magoti, mwambie Bwana, I anoint this document, I anoint my name, ninapaka mafuta jina langu, mafuta ya Roho Mtakatifu yaachiliwe kwenye jina langu, yaachiliwe kwenye hizi certificate, yaachiliwe kwenye hii CV yangu, ninainyunyiza damu ya Yesu. Unaenda na madhabahuni pa Bwana, kama ni kanisani kwako, unabeba na sadaka ya shukrani ukiamini kwamba Bwana kuna kitu amefanya, alafu peleka hiyo CV yako uone kitu kinaenda kufanyika. Robo shakarama seketaya. Wale wafanyabiashara, wale wakandarasi au wale watu wenye makampuni, unaandika tenda yako. Nimekuambia utamkumbuka Mungu, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sijui kama naongea na watu mnanielewa hapa. Andika tenda yako. Umeshaimaliza, umehakikisha kila kitu kiko sawa. Siku hizi mna apply hadi online. Usiitume kabla hujafanya kitu cha kimungu. Duniani nguvu ziko za aina tofauti tofauti. Unahitaji nguvu ya Mungu kuweza kuprevail. You have written down your tender. Nenda mbele za Bwana. Chukua hata sadaka yako, nenda madhabahuni kwa Bwana au kwa mtumishi ambao Mungu amekuelekeza ukafanye maombi. Ukaanoint ile tenda. Ukisha anoint, umetoa na sadaka. Kuna anointing, kuna mafuta yataachiliwa. Oh, wanapoenda kuanza kujadili tenda nyingine, nakwambia ya kwako ikifika, nguvu ya Mungu inaanza kuongea kwenye ile tenda. Sijui kama naongea na watu hapa. Halo. Nguvu ya Mungu inahitajika. Daudi anamwambia Sauli, mimi hutoka. Yaani Sauli anawaza experience, lakini Daudi anawaza nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi.
Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika mavazi. Tuache hapo, turuke kidogo. Naomba tusome mstari ule wa 40. Akaichukua fimbo yake mkononi. Nani? Daudi. Kumbuka alivikwa mavazi ya vita, akasema mimi sijazoea haya mavazi. Oh, nguvu ya Mungu iliyoko ndani yangu yani ni kubwa kuliko haya mavazi mlionipa. Akachukua fimbo yake, akavua yale mavazi, akachukua fimbo yake, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Hapo kuna ufunuo mkubwa sana. Akachukua fimbo yake mkononi. Fimbo, ukisoma Zaburi ya 23 anasema gongo yako na fimbo lako vinanifariji. Fimbo tunayoisema hapa sio fimbo tu ya kawaida, ni neno, ni neno la Mungu. Daudi, Goliath alikuwa na neno la miungu nyuma yake, lakini Daudi alikuwa na neno la Mungu ndani yake. Robo shakaramaseketaya. Mungu akitupa neema kesho nitakuletea mistari ya fimbo kidogo uweze kuona. Fimbo ni neno la Mungu. Unapoenda kwenye kazi uliopewa na Mungu, umebeba neno gani? Ya kwamba wewe ni kichwa au wewe ni mkia? Umebeba neno gani? Akachukua fimbo. Tutakuja kuona huku chini ndio utanielewa ninachokisema. Fimbo yake mkononi. Alafu anasema akajichagulia na mawe. Rabo shaka. Thank you Holy Spirit. Mawe, ukisoma huku kwenye nyaraka za Petro, nafikiri Petro au Paulo, anasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe linalosemwa hapa, kumbuka Daudi alikuwa amepakwa mafuta, alikuwa amembeba Yesu. Anaposema jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe la pembeni, ni unabii ulitolewa kuanzia kwenye Zaburi mpaka kwenye kitabu cha Mitume, tunaona vimeshatokea. Lile jiwe, Daudi alimbeba Yesu. Sikia, unapokwenda mahali popote umebeba neno la Bwana, umembeba Yesu Kristo moyoni mwako, nothing is impossible. Everything is possible once you are carrying Jesus, once you are carrying the word of God. Robo shakaramaseketaya. Anasema akabeba fimbo na mawe yake. Alafu anasema huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukua ngao yake akatangulia. Hata Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Hapo nataka uweke koma hapo. Sikia, nimekwambia Daudi alibeba fimbo. Fimbo ni nini? Word of God, neno la Mungu. Mawe ni nini? Ni Yesu Kristo. Utaenda kwenye kile kitabu kinasema jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe la pembeni. Ni Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo, lakini baada ya huku kufa kwake na kufufuka kwake, mitume nao wanaongea kina Petro. Sasa hapa Mfilisti anaenda kupigana na aliyebeba neno na amembeba Yesu. Alafu Mfilisti sikia anamwambia, akamwambia mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo. Daudi alikuwa amebeba fimbo ambayo ina imply nimebeba neno la Bwana. Goliath hakuwa anaona neno la Bwana, alikuwa anaona fimbo ya kawaida, robo shaka taya. Sikia anasema akamlaani Daudi kwa miungu yake. Kwa hiyo kilichokuwa kinawakimbiza wana wa Israeli siku zote hawezi kupigana na Goliath, sio mwili wa Goliath, ni miungu ya Goliath ambao alikuwa akiongea. Miungu ndo inaachilia nguvu. Anasema akamlaani Daudi kwa miungu yake. Sikia Daudi anachokifanya. Mtaniongezea dakika kidogo leo. Natamani upate kitu hapa kabla hatujaenda mbele. Tumalize Daudi tu. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Kitu cha kwanza ambacho huwa kinaletwa Na nguvu ya miungu mingine juu yako au juu ya mtu mwingine ambaye hajambeba Kristo kisawasawa na neno lake ni roho ya hofu. Hofu inapandwa kwako kwa njia ya neno linalotoka kwa kinywa cha mtu. Anamwambia njoo huku nitakuonyesha nyama yako leo nitawatupia ndege wa angani, lakini tayari miungu yake alishaifanyia ibada na hiyo miungu tayari imeshampa nguvu kwenye kinywa chake. Kwa hiyo anapoenda kumtamkia Daudi anajua atafanya kama alivyozoea, atawakimbiza, atamkimbiza kama alivyozoea kuwakimbiza wale Wayahudi wengine. Sikia neno la Bwana. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, we unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Hapa kuna ufunuo, mtu wa Mungu. Naomba nikueleze kitu kidogo. Anasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga. Rudi kwenye Efeso 6. Zile silaha ambazo tumeambiwa, vaeni silaha hizi mpate kushindana siku ya uovu. Silaha mojawapo anasema upanga ambao ni neno la Mungu. Fimbo ina imply neno. Sasa hapa Goliath alikuwa amebeba upanga, Daudi alikuwa amebeba fimbo. Vyote hivyo ni kitu hiki kimoja. Neno, ukisoma Biblia kuna sehemu inakwambia neno ni upanga ukatao kuwili. Daudi kabeba fimbo ambayo ni neno, Goliath kabeba upanga. Sasa upanga aliokuwa amebeba Goliath ni maneno ya miungu yao. Daudi alikuwa amebeba fimbo ambayo ni neno la Mungu. Sikia, anamwambia wewe umenijia kwa upanga na fumo na mkuki. Taendelea kusoma hivyo vitu, mkuki utakuja kujua huko baadaye. Bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana. Unakumbuka nilikwambia fimbo ni neno. Nikakwambia kwamba alikuwa amebeba na nani? Mawe, ambaye ni nani? Jiwe, Kristo Yesu. Anamwambia mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Alafu anamwambia kwamba ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliowatukana. Sikia, unahitaji nguvu ya Mungu ya kunyamazisha nguvu za adui. Goliath anamtukana kwa kutumia miungu na Daudi anamrejeshea kwa maneno, neno la Bwana. Anamwambia umekuja na hiki na mimi nakuja na hiki. Sikia, wanaposema maneno mabovu au magumu juu yako, hutakiwi kulia, unatakiwa kuyafuta na neno la Bwana. Unahitaji nguvu katika kinywa chako cha kunalifai, cha kufisha ile nguvu iliyobebwa ya maneno ambayo ndio kila siku inazidi kukushusha, inazidi kuachilia hofu ndani yako kiasi kwamba huwezi kusonga mbele. Umeingia kwenye ofisi wanasema hey, muone eti na yeye wa kujipendekeza kufanya kazi. Walikuja wengi wameacha hicho kiti bwana. Wao usifikiri ni maneno ya kawaida. Yale maneno ni roho. Yesu aliwaambia watu kwenye Yohana 6:63, akasema, akawaambia maneno ninayo, anaambia roho ndio itiao uzima. Maneno ninayowaambia ni roho. Kwa hiyo kwenye kila neno unalolisikia limebeba roho. Pambanua ni roho ya aina gani. Sauli alikuwa amebeba maneno ya kumfisha Daudi ambayo yalikuwa yameshapewa nguvu na miungu yake. Kwa hiyo Daudi alichofanya, alienda kwa Mungu aliye hai, Jehova Nisi, Jehova Adonai, Eligibo, akachukua na yeye neno, akamwambia umenijia na maneno ya kuzimu, umenijia na maneno ya shetani, na mimi ninakujia na neno la aliye hai. Ya. Sikia mtu wa Mungu, unatakiwa kujifunza neno. Oh, Biblia inatakiwa iwe sehemu ya maisha yako. Adui anapoleta vita kwako ili usirithi ahadi za Mungu, unatakiwa kuja na neno la Bwana. Anapokuletea ugonjwa anakuambia kesho unakufa, mwaka huu unakufa, unakuja na Zaburi ya 118, unamwambia sitakufa bali nitaishi, na mimi nitasimulia maneno ya Bwana. Oh, anakuja anakuambia ya kwamba kwenye hiyo biashara utoboi, unakuja unamwambia katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu alionipenda. Oh, anakuletea vurugu vurugu, usitambae, usiweze kusonga mbele. Unamwambia shetani, mlaaniwa, wewe ni mwongo, sikia neno la Bwana. Si dhiki wala si njaa, si mauti wala si ugonjwa, si kukataliwa wala kukubaliwa, kutaka kunitenga na Kristo. Katika mambo yote nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Robo shanda rabaseketaya rika shando robosika. Daudi alijua Akajibu neno la Mungu dhidi ya neno la adui. Unahitaji nguvu kwenye kinywa chako, nguvu ya kutamka neno, tena neno lililotoka kwenye madhabahu ya Bwana, isiyofanyika kwa mikono, ili uweze kurithi ahadi za Bwana. Sikia, Joshua na Kalebu waliposikia maneno ya wale wenzao, waliangalia neno la Bwana wakasema, Mungu aliyetutoa Misri, aliyekausha bahari, atatupa nguvu ya kupanda. Haleluya. Tunamalizia mstari wa 46. Siku ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 49, Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Naomba uone kitu kimoja nilichokuambia. Daudi akachukua jiwe. Unakumbuka nimekwambia jiwe ni nani? Ni Yesu. Akampiga Mfilisti. Mfilisti akadondoka chini. Nataka niongee na mtu mmoja. Once you are carrying Jesus, once you are carrying Jesus, hakuna anayeweza kukuzuia. Sikia, Paulo anasali katika ile wa Filipi 3:10, anasema nimjue Yesu na uweza wa kufufuka kwake. Uko uweza uko ndani ya jina la Yesu. Uko uweza uko ndani ya jina la Yesu. Yesu ambaye alikaa kaburini, kaburi alikustahimili nguvu aliyobeba likamtapika akawa hai. Oh, ndio huyo Yesu tunayemwamini leo. Ndio huyo Yesu ambaye tunakiri uweza wake. Ndio huyo Yesu ambaye magonjwa yanapona. Ndio huyo Yesu ambaye anawatoa watu kutoka mavumbini na kuwaketisha juu. Ndio huyo Yesu anayetupa kumiliki na kutawala. Kwa jiwe moja tu alimwangusha Mfilisti. Sijui naongea na nani? Kuna vitu vinatakiwa vianguke kutoka kwako. Uanze kutembea kwenye ahadi za Mungu. Jitie nguvu kwa Bwana. Shika neno la uzima. Mbebe Yesu ndani yako. Nataka nikwambie kuna watu destiny zinabadilika. Kwa sababu gani? Uliyembeba ndani yako ni mkuu. Oh, kuna wengine mbeba Yesu lakini hamjui. Mwamshe, mwamshe. Wanafunzi walikuwa kwenye boti. Yesu amewambia twendeni ng'ambo. Dhoruba ikaanza. Ilipoanza wamehangaika, wanatoa maji, wanatoa maji. Baadaye wakashtuka, akamwambia Yesu, wewe bwana mkubwa, yaani umetuambia tuende kwa afu kuna dhoruba vipi? Yesu alipoamka akanyamazisha bahari. Sikia, kuna watu mnapita, kuna mawimbi, bahari zimenyanyuka, zinawasukasuka, aidha ni kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mtaa wako, kwenye ukoo wako. Sikia, mwamshe Yesu, mwamshe Yesu. Jiwe kula pembeni. Kwa hilo jiwe moja, mpige Mfilisti aliyoko mbele yako, alafu ataanguka chini, utasonga mbele. Sikia, neno linasema Daudi hakuwa amebeba upanga, lakini alikuwa amembeba Yesu. Oh, haijalishi waliokuja mbele yako wamebeba mapanga mangapi, ukimbeba Yesu ni yote katika yote. Robo shakaramaseketaya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Tukikupata wewe Yesu tumepata yote. Tukikupata wewe Yesu tumepata kila kitu. Ninamsogeza kila mmoja mikononi mwako ambaye anautafuta uso wako asubuhi ya leo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninaomba ukamguse, ninaomba ukamshike, ninaomba ukamwatamie, ninaomba ukampiganie, ninaomba ukamfungue macho yake ya ndani akapate kuona ule utajiri na uweza na heshima vilivyoko ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na nyamazisha zile roho za kushindwa, zile roho zinazopiga kelele za mauti, zile roho ambazo zimekaa kuzuia, roho za kina Goliath, roho za Wafilisti, na zinyamazisha kwa jina la Yesu. Uko unasikiliza hujampa Yesu maisha, au uliokoka ukarudi nyuma, naomba unifuatishe hii sala. Nasikia ndani yangu tufanye sala. Watu ambao unahitaji kuokoka asubuhi ya leo. Huwezi kushinda nguvu za hii dunia pasipokuwa na nguvu ya Mungu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Ninaomba rehema, ninaomba toba. Ninaomba unitakase nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu. Unisafishe kwa damu yako ya thamani. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Uliandike katika kitabu cha uzima. Nipe mwenendo mpya, niwezeshe kushinda dhambi. Nipe watu sahihi wa kutembea nao kwa maombi, kwa neno, ili Bwana nipate kuja kushinda na kurithi uzima wa milele. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninamweka kila mmoja ambaye amekupa maisha yake asubuhi ya leo. Ukamtunze, ukamuonekanie. Achilia kiu na shauku ndani yake ya kusoma neno, achilia shauku ya maombi ndani yake. Lakini pia muinulie watu sahihi ambao watamshauri, wataomba naye. Mpe madhabahu sahihi ya kwenda kula kiroho, e Bwana, ili akaweze kuishi maisha ya kukupendeza na kuzaa matunda na kurithi uzima wa milele. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba utembee nasi katika siku nzima ya leo. Neno lako likafanyike chakula cha uzima popote tunakopita tukakuone wewe. Baraka yako ukaiamuru itufuate, e Bwana. Ninaomba neema yako hata kwa ajili ya sadaka tunazoweza kutoa asubuhi ya leo. Mguse kila mmoja anayeachilia sadaka yake Bwana, ukambariki sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388.